Ni simanzi na majonzi ambayo yametanda katika mtaa wa Alinyanya uliopo katika kata ya Daraja Mbili ndani ya jiji la Arusha kufuatia kifo chenye utata cha binti anayefahamika kwa jina la Hamida Sefu ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hivi, ambaye ameacha watoto wawili na pia wakati anafariki alikuwa na ujauzito wenye miezi zaidi ya 8, na hii ni kutokana na yeye kuwa na ugomvi na mtu ambaye inasadikia kwamba alikuwa ni mumewe. Na kwa hivi sasa tupo katika familia hii kwa ajili ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki ambao wanasema kwamba wao hawajaridhishwa na maelezo ambayo yanadaiwa kutolewa na aliyekuwa mume wa Hamida, ambapo kifo hicho kilitokea mtaa wa Majengo ndani ya jiji la Arusha. Mimi ni Proti Profit Manga ambaye nakuunganisha moja kwa moja na ndugu ambao tumezungumza nao.
Mimi na Omari Moyo.
Hebu tuambie ile tukio likoje?
Jana binti wangu alikuja saa 7:30 hapa mchana, nikakaa naye mpaka saa 8 na kama na nusu. Binti akaniambia, mama, natokea nyumbani lakini nimekuja benki, nimekuja kubadilisha kadi ya lida ya nani ya kuchukulia mshahara. Lakini mama, huyu kijana nikaa naye kaniambia usije ukaenda kwa ndugu yoyote, ukitoka hapo urudi tu nyumbani. Kwambia kwa nini? Akaniambia huyu kijana mama, mateso na anayonipa hata leo hivi nilivyokuja kwako, najua nikienda nyumbani sijui nitaenda kulala wapi, kwa sababu mimi nalaga na njaa, kwa sababu mshahara wangu wote kijana anachukua, na ile kitu kizima nataka ile kadi yangu ya benki. Sasa zote anachukua ya mshahara naweka. Sasa hii leo nimeenda kuchukua namba yangu ya siri ni ili sitaki kumpa. Sasa binti wangu alivyotoka hapa ni mzima kabisa na mimba yake ana miezi 8 na kitu. Alivyo nikamwambia sasa umekuja na mguu kwa sababu nachukua mazoezi. Ukitoka hapa uchukue bodaboda. Akasema haya. Kachukua bodaboda. Saa 9:30 mdogo wangu ananipigia simu nyumbani kwamba dada, Mankondo amekufa, Hamida kafa. Nikamwamini, nikatupa simu, nilikuwa nalia. Sijakaa kidogo, mzee wangu huyu akanipigia simu, Mankondo anaumwa sana, mimi naenda Rovarosi. Akamwambia haya, nenda alafu nijulishe. Sijakaa kidogo akanipigia simu kwamba Mankondo kafa. Kafa. He. Nikatafuta utafiti wa kwenda huko Rovarosi. Kwenda nikamkuta binti wangu yuko kwenye ambulance, kalazwa kwenye kinani. Mimi nalia, wakaniambia usilie, mtoto yuko mzima hajafa. Kaingia kwenye gari, nikamwambia msinidanganye, mimi sio mtoto mdogo, mimi nimefiwa na watu wengi. Kumwangalia mwanangu, nikimnyanyua shingo inakwenda huku, nikinyanyua mguu, yani anaenda ili tumbo lake akija hapa ilikuwa limekaa vizuri. Sasa yule mtoto tumbo limerudi upande yule mtoto mmoja tu nani. Ikabakia sasa ninalia, lakini nalia sasa kwa yule kijana alivyompigia simu mzee wangu kwamba mwenzangu anaumwa yuko hapa. Yule kijana akampigia simu na huko nyumbani kwake alivyofika yule binti mwenye nyumba kaniambia kwamba alimkuta chini binti anagaragara na kaitwa na huyo mume wake. Sasa kufika hospitali kijana anaanguka, anasema yeye anazimia. Anazimia. Kwa ndugu zake wanalilia yule kijana, wakongo ndio huyo aliyopiga simu kwamba mke wangu kazidiwa tena anazimia. Mimi kwa kweli nilikuwa nimechanganyikiwa, nikakimbilia mtoto wangu hospitali. Tukaacha sasa vijana pale. Lakini mwanangu hayo aliyonieleza kwamba kuna huyu kijana alikuwa kuna hata kwenda alikuwa anashindwa atafanyaje, kuna kitu ambacho alikuwa anaogopa, maana ugomvi mzima ni ile kadi ya benki ndio ugomvi. Sasa sijajua kwamba kampiga tumboni au kamsukuma, mpaka leo sijui lolote baba. Binti wangu aliniambia, mama, hii mimba nikijifungua tu salama, mama, huyu mume simtaki tena kunifungisha nini ndoa, kwa sababu huyu mume ananyanyasa. Angalia ulimi ulivyochubuka, shauri ya kulishwa dagaa. Mama anapenda hata matembele nile, mwanaume hataki. Ninunulie nipate mchicha nile niongeze damu, hataki. Mshahara akichukua anaweka wote mfukoni. Akaniambia nitakulipia madeni yako.
Na anafanya shughuli gani binti yako?
Binti yangu alikuwa A to Z.
Okay. Kiwanda cha A to Z kule.
Kisongo.
Okay.
Na huyo kijana naye alikuwa huko huko Kisongo. Kijana msichana wangu alifariki, alikuwa na watoto wawili nyumbani. Nilikuwa namhisi kwamba ukipata mshahara utume nyumbani wale watoto wako nyumbani.
Umsaidie. Sasa nasema mshahara ule hela ninayopata sipewi, inabanwa, inachukuliwa yote. Iliyobaki nitafute njia yote, au mdogo wangu nimuombe mdogo wangu huyo hapo nimpelekee watoto wangu nyumbani. Binti wangu amefia pale pale nyumbani kwa sababu hajafia hospitali. Alivyoletwa mwenye nyumba kanithubutia kwamba binti kafia pale pale. Nilivyoitwa mimi mtoto kajisaidia, kaenda choo hapo hapo, kile kitu kaendea hapo hapo nyumbani. Tulivyoleta huko hospitali tumeleta tu apimwe, lakini keshaishia hapo.
Naitwa Mzee Mkombozi Rajabu Kifumba. Sio juzi, ni jana. Jana kwenye saa 7 hivi binti yangu alikuja hapa. Alipokuja hapa akaniambia, bwana, nimekuja kuwasalimia. Basi vizuri, lakini mwenyewe huyo binti ni mjamzito. Basi baada ya kusalimia akaeleza matatizo ya nyumbani kwake na huyo bwana ambaye anakaa. Baba, mimi nakaa lakini nateseka. Huyu bwana naomba Mungu akijifungua salama, basi mimi huyo mwanaume mimi hapana. Mimi ananitesa. Basi akamwambia mateso ya namna gani? Mbona muda mrefu hata ndoa hamjafunga? Na matatizo, kwa nini mnaleta matatizo kabla hamjafunga ndoa? Basi akamwambia mimi yule bwana ananigudhi kadi yangu ya pesa ya account kaizuia. Kwa hiyo kwamba wote wanafanya kazi mahali pamoja. Sasa kadi ya kwake mwanamke anayo, ya kwake ni anayo. Kwa hiyo yeye ndiye anachukua pesa afu yeye ndo ane mgawe. Sasa mimi pindi pindi najua na hamu hata kula hata angalau nyama. Kwa hiyo uzito wake nao. Lakini pale hakuna hiyo, ni dagaa tu. Babu, ukiangalia mdomo wangu hapo una nini? Umebabuka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dagaa. Kaambia kwanza hali yako inatakiwa upate nini? Ule matunda sana na mboga za majani. Sasa kama mnakuwa namna hiyo, basi mimi nataka niwaone mje wote kesho kutwa hapa. Ili nije nisikie tatizo ni nini. Basi kaambia sawa sawa. Sasa baadaye akapigiwa simu na huyo mwana wake. Kumpigia simu, uko wapi? Kaambia nimeshatoka tayari benki, nimeko hapa kwa wazee, nimekuja kuwasalimia. Ndani amekuniaga kuja huko. Kaambia lakini mbona hapa benki ni karibu? Nimeona kwamba nyie pete wazee waje wasalimie. Ndio taratibu huo. Basi wakatuenda kwenye simu hapo. Baada ya hapo akasema baba, mimi acha niende. Kaambia basi vizuri, nataka kesho kutwa mje. Basi akaondoka. Sababu ya kuondoka mimi jana nilikuwa na kikao changu mjini huko. Nilipomaliza kikao pale narudi kwenye saa 10 hivi sasa. Napigiwa simu. Kuangalia simu na yule bwana, mzee vipi? Oh mzee uje haraka sana nani ile forosi, mke wangu nimemeta anaumwa sana. Ha, huyo ambaye ametoka sasa hivi hapa anaumwa sana. Nikakatiza sasa kuja nyumbani. Nikakatiza kule kwenda wapi? Kwenda Levolosi. Kufika Levolosi naambiwa kwamba huyo mtu hatunaye tena, ni marehemu. Siamini. Basi nikaingia pale chumba cha mapokezi kwenda kuangalia pale. Kwani ni marehemu. Yule bwana ambaye anakaa naye yuko chini kwenye sakafu pale. Naye amezimia. Sasa wakumuuliza ni nini kilichozidi sasa? Hakuna. Lakini bahati nimemkuta mzee huyo mpangaji mwenye nyumba wanaokaa waliopanga. Sababu na mimi ndio mpangaji ndio mwenye nyumba wanaokaa watoto hawa. Mimi kwamba tatizo ni nini? Kwa sababu binti alikuwa kwangu. Sema hata mimi sijui kwa sababu mimi nilikuwa nyumbani pale. Nikasikia dada dada kwenye nyumba, kwenye chumba chao wanaita nani? Wanamuita mke wangu. Hasa mke wangu akatoka kaenda kule. Kufika kule hajafika nani akasema tumwite baba. Baba, na mimi nikatoka sasa. Nimetoka na ndala, unaona nimekuja na ndala mimi. Kwenda pale nakuta yule binti ana garagara chini. Yule bwana amekaa. Ni nini? Asema ndio hali ya mke wangu. Tukajaribu kumuinua tumweke sasa kwenye kochi.
Hapo sasa unasimuliwa na jirani.
Nasema na mwenye nyumba sasa. Sasa baada anasimulia vile basi tukabidi sasa mimi ni farini nitoke nikachukue gari tukambeba tukapeleka wapi? Hospitalini. Lakini kwa mtu mzima yeye anasema kwa mtu mzima wangu mimi tunachukua pale tunapeleka tu, lakini yule kwamba ameshakufa. Sasa tulipofika pale hata dawa kufanya nini? Hakunywa, kwamba yule mtu afanye kafariki. Kwa hiyo ndio hali. Sasa baada nilipofika pale nikauliza sasa madaktari sasa kinachoendelea nini? Kwamba sasa hapa bwana Kwa sababu huyu ni mjamzito, sisi hapa hatuna uwezo wa kufanya nini, wa kugawanyisha. Kwa hiyo apelekwe wapi? Mount Meru, ili akafanya nini, akaondolewe mtoto awe kunania kwa mambo yako Mount Meru. Basi walifanya kule mpango pale, tukapata ambulance pale, tukachukua mwili wa marehemu. Mimi, yule mnani mwenye nyumba, mke wangu nikatuna nimemwita na watoto wangu wawili, tukaenda. Sasa kwenda kule tukahifadhi mwili ule nani mochwari pale, tunarudi sasa. Sasa baada ya kurudi, lakini vijana wangu pia nao bado walikuwa hapo kule, kwamba baba kanipigia simu, baba, kutokana na utata huu, huyu bwana naye kabebwa kawekwa kwenye kile kitanda kile ambacho alikuwa yule mwenzake marehemu pale, kwa sababu naye hasemi. Lakini baadaye akazinduka. Sasa anaulizwa na anasikia hana la kusema. Basi wale mtoto akasema, baba, sisi huyu bwana tunataka tufanye nini? Awe chini ya ulinzi mpaka tuone huyu ndugu yetu ni kitu gani kimemuua. Basi nikamwambia sawa. Basi wakafanya mpango, wakaenda mpaka polisi, wakachukua PO3, wakatoka pamoja na ndugu zake wale bwana na yeye, wakaenda polisi pale. Kuna polisi pale, yule bwana akawekwa ndani. Kuwekwa ndani, polisi wakaenda wakachukua na wakaenda mpaka mocho, anasikia huko. Mimi sasa niko huku. Wakaenda mpaka wapi? Mpaka hospitalini. Mpaka kutoka hospitalini wameandika wenyewe walioandika, wakaja hapa usiku kwenye saa 4 hivi. Polisi wamekuja hapa. Wakaja wakanihoji. Nikaeleza jinsi ilivyokuwa na mpaka kama ninavyoeleza wewe. Basi wakatoka wakaenda wapi? Kwa huyo mwenye nyumba. Nako walivyozungumza huko wenyewe nao wanajua wenyewe. Basi ndio hivyo mpaka sasa hivi hali ilivyo. Sasa sisi tunachohangaika hapa ni kufanya mnaowezekana tuchukue mwili wa marehemu tukazike nyumbani. Kwa hiyo tuko katika kusafirisha hivi. Mtoto kwenye miaka 25 kitu kama hicho.
Na ni binti yako ngapi?
Huyu mimi ananiita baba mkubwa.
Ah, okay.
Sawa sawa. Ndio. Hawa watu walikuwa wanagomvi kabla ya huyu binti yeye kuja. Alikuja bwana wiki mbili zilizopita. Ugomvi wao ndio huo wa pesa, kwamba mwanaume anataka afanye amiliki, yeye ndio mwenye kumiliki nini pesa kugawa. Kwa hiyo ugomvi wao ni mambo ya hiyo pesa. Wanafanya wote pamoja kiwanda kimoja. Kwa hiyo ndio ugomvi wao. Sasa hakuna ugomvi mwingine ambao nimeupata, lakini ugomvi wao hasa ni huo. Lakini sasa kumiliki yule sasa anashindwa kufanya nini? Kumtunza yule mwenzake. Sasa mwenzake ananuka hela, mbona mimi ni kazi hela naopata mimi kwenye mshahara wangu. Kwa hiyo sasa mimi usinunulie kama unamiliki, wewe usinunulie vibatini unataka. Hayo, huo ndio ugomvi wao. Yaani mahusiano yao hayana hata miaka, kwa sababu nadhani inawezekana kama mwaka. Kwa sababu gani? Mimi baada ya kujua kwamba huyu binti yangu ana mtu anakaa naye, ni yeye alikuja hapa asema, baba, mimi na kijana nakaa naye, lakini sasa anataka twende wapi? Kwao.
Kwao kijana ni wapi?
Nikondoa. Nikamwambia hivi, hiyo haipo. Yeye kijana anatakiwa kwanza aje hapa nimfahamu mimi. Anaweza kufahamika ni kijana, sio wewe unafahamika kwao na unafahamika kama nani? Basi akavyotoka hapa wamekuwa wakaenda Kondoa wenyewe sasa kwa nani yao. Kwa hiyo wamekwenda huko sasa, wavirudi basi wenyewe wanakuwa wanakaa kama hivyo. Sisi unajua kifo ni kifo, lakini kuchukuliwa labda kuchukuliwa yule kijana labda polisi ni kujiridhisha, kwa sababu hata pale wale madaktari pia hawaelewi. Kwa hiyo kujiridhisha kwamba mbona muda umekuwa ni mfupi mno, ni nini, kala kitu gani au kafanywaje? Ni hiyo tu. Sisi sio kuhisi, bali kwa sababu huyu mtu amezungumza, anakuambia ugomvi, matatizo ya nyumbani kwao, halafu muda sio mrefu tena unaambiwa kafa. Wewe utajisikiaje hapo?
Na binti yako anaitwa nani?
Anaitwa Hamida Sefu Kioga. Mimi wito wangu ni kwamba basi serikali ifuatilie, iangalie huyu mtu Kafa kwa sumu kwa muda, au huyu mtu kanyongwa, kwa sababu walikuwa wawili, ijulikane. Basi kishajulikana, basi mimi nachukua hivi katika mambo ya kusafisha kwenda kuzika tu, kwa sababu mtu akishakufa hamna jinsi. Lakini serikali basi ifanye hayo, ituone kwamba haki huyu kafa kinamna gani, kwa rehema au kala kitu basi. Muonekano wake hakuwa mbaya yote. Yani hana haumwi. Tumezungumza naye vizuri sana. Na akaniambia mimi nikijifungua salama baba, wala huyu unaozungumza ndoa, amenikifu huyu bwana. Basi kamchoka, yani yule inama kwamba yule binti yangu amemchoka sasa bwana kwa karaha.
Kukifu ni kufanya nini?
Sasa karaha si watu hawaelewani. Ndio hiyo.
Na wakati alimpigia simu kwenda huko, alimwambia katika mazingira gani ya kumfokea kama alikuwa na ugomvi?
Sa yule kwenye simu maana nasikia anazungumza, mimi nasikia tu. Mimi niko kwa baba hapa, nimekuja kuwasalimia, nimeshatoka benki. Kwa nini hukuniaga? Ndio kawaida hiyo. Mimi nikamwambia yule binti, nasema ni huyo nani kama, hebu niambie ndoa bado mpaka ndoa hamna. Masharti ni hayo. Hivi mkioana mtafika wapi nyinyi? Nawataka mje hapa.
Mje hapa.
Basi kufika sasa kuja hapa mwenzake kafa.
Mimi jina langu Zawadi Mustafa Buri. Kwa kweli tukio hili limenisikitisha sana. Hatuelewi yule kijana kamfanyaje, kama ni rehema ya Mwenyezi Mungu au ni yeye amempiga, basi Mwenyezi Mungu ndo atakayelipa. Ila tu tunaomba serikali ichukue mkondo wake, apimwe, achunguzwe kitu gani kimetokea mpaka ndugu yetu kupotea. Ila tunawashauri wasichana, watoto wetu waangalie waume wa kuwaoa, na wavulana nao waangalie pia wasichana kuwaoa. Kwa kweli kijana kitendo alichokifanya sio kizuri. Ila tunaomba serikali ichukue mkondo wake.
Marehemu alikuwa ni mtu aina gani ambao?
Marehemu kwa kweli alikuwa ni msichana tu ambaye hana maneno na mtu, ana heshima, taratibu, mchapakazi kwa kweli, mchapakazi imara. Tumepoteza jembe, tumepoteza nguzo ya familia.
Adija Rajabu.
Hebu tuambie unafahamuje marehemu?
Marehemu ni dada yangu. Huyu dada yangu alikuwa na shida na mtu. Alikuwa na shida na mtu. Yaani kama hivi kutokea tukio kama hivi, yani tunahisi kama tuko naye. Maana kila matatizo tuko naye. Alikuwa na shida na mtu yeyote.
Mimi naambia vijana wa kiume na wa kike. Unaona? Kwanza ukitaka kuoa mwanamke, mchunguze mpaka ujue kwao. Ni mnachukuana tu, hujui kwao yukoje, wana hujui. Mwanaume hivyo hivyo, hamjui mwanamke kwao ni vipi, wanachukua tu. Matokeo yake ndio haya. Kumbe umeingia katika ukoo ambao una matatizo. Kwa hiyo ndio wito wangu mimi.
Taarifa tunazo, hatujasema ni mauaji bado, lakini tunasema tu tunamshikilia kwa ajili ya uchunguzi, kwa kuwa bado madaktari wetu hawajafanya uchunguzi kujua chanzo cha mauaji, ila tunamshikilia bwana kwa ajili ya mahojiano na baada ya ukaguzi wa kitaalamu kufanyika, yani kwa maana ya postmortem.
Okay. Okay. Okay.
Mazingira kwa sababu taarifa za awali zinasemekana kwamba huyu mama alikuwa ni mjamzito na alikutwa tu amekufa, hapakuwa na alama yote mwilini. Kwa hiyo moja kwa moja ilibidi tuweze kumuona mtu aliyekuwa karibu, alikuwa ni mume, maanake tukio lilitokea usiku hilo.
Okay.
Kwa hiyo basi mwili tumehifadhiwa huo katika hospitali ya Arumeru, lakini kwa maana ya kwamba kwa ajili ya hospitali ya Meru, kwa ajili madaktari wakishafanya uchunguzi basi tuweze tukajua sababu ya kifo ni nini, ili tuweze kuendelea na uchunguzi wetu.
Okay.